Zangu, mnisaidie tu kutagi mamlaka husika ili niweze kupata haki yangu. Naona nimezulumiwa. Naona nimezulumiwa kwa sababu nisingeweza kuacha kama kila kitu kingelikuwa kinaenda sawa, lakini vitu vilikuwa viendi sawa, nikawa naenda out of target. Hicho kitu kinaniumiza sana, na mwisho wa siku mimi ambaye niliamua kuacha hivyo vitu naonekana tena mimi ndo na shida. Nachoomba, naomba mnisaidie sana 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 sana. Iko mimi, wapo watu wengine nyuma wengi. Naomba serikali yangu mlitazame hili, sio dogo, ni kubwa sana. Kuna watu wengine wameamua kupotezea, kuna watu wengine wanaamua kuja front, nikiwepo mimi, kwa sababu hela yangu mimi naitafuta kwa shida sana, na nina vitu vingi na mzunguko wa pesa nyingi, unakopa, unalipa, biashara ziende hivyo. Naomba, sijawahi kuwaza hata siku moja kama pesa yangu inaweza ikaja kunitesa. Yaani sijawahi kuwaza kama pesa yangu inaweza ikanizungusha hivi, nikaacha kufanya kazi zangu nikihangaikia hii hii ambayo ni pesa yangu niliyoitafuta kwa shida. Niliingia kwenye mchezo kwa nia ya kujikwamua kiuchumi, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Na mpaka nafikia stage ya kuleta hivi vitu mtandaoni, ina maana inbox hakukupatikana suluhu. Na kama suluhu ilikuwepo basi ni ya kunikandamiza mimi, sio kunisaidia. Na vitu vyote hivyo nimevumilia ni zaidi ya miezi 3. Mimi ni mfanyabiashara ninayefanya biashara, nazungusha biashara. Imagine milioni 69. Vaa kiatu changu. Ninachowaomba Watanzania wenzangu, mnisaidie tu kutagi mamlaka husika ili hili swala litatuliwe kwa haki. Hicho tu ndo nachotaka, litatuliwe kwa haki, kila mtu apate haki yake. Leo tumezunguka sana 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 sana, lakini sijapata, yani hatujapata haki ile ambayo, yani sijaelewa bado vizuri. Naomba viongozi, Mama Samia, kama utaona hii, naomba utusaidie. Siko peke yangu, kuna baadhi ya watu wapo ambao tulikuwa nao leo, na sio mmoja. Tuliofika tulikuwa ni watu kama 15, tupo wengi ambao tuliunda mpaka grupu ili tuweze kukutana, tuende kwa pamoja tuweze kusaidiwa. Na nimepokea taarifa mmoja wetu amekamatwa, sijajua ni kwa shida hii hii au shida binafsi, kwa hiyo sijajua. Lakini hiki kitu kinaumiza sana sana sana. Ninachoomba, naomba serikali yangu.
Ya, bwana mtazamaji, moja kati ya story ambazo zina trend ndo hizo ambazo zinahusiana na issue ya hawa akina Mariamu Uswazi ambao huwaga wanaanzisha magrupu na magrupu ambao wanaanzisha bwana ni kwa lengo la michezo ya upatu. Nadhani unaelewa kwamba kuna hawa wamama wajasiriamali wadogo wadogo huwaga wana hii tabia ya kuanzisha magrupu kwa ajili ya mambo ya kukopeshana fedha, and then baada ya kukopeshana bwana, moja kwa moja kinachofuata baada ya hapo wanakuwa kwenye mchezo. Yani huo mchezo sasa ni kwamba wanatoaga pesa kwa kila mmoja, yani kwamba kila mtu anakusanya kiasi fulani, labda amejiwekea kila siku unatoa 250,000 kila siku, alafu baada ya hapo ni kwamba kila siku pia labda kuna mtu anakusanyiwa hizo fedha, yani kila siku kuna mtu anatoka. Umeona bwana eh? Ni mambo ya michezo hayo, michezo ya fedha. Wadada wa mjini wanapenda sana kufanya hivyo vitu. Sasa huyu Mariamu Uswazi bwana, yeye ni moja kati ya vinara au kijumbe maarufu zaidi Tanzania, Dar es Salaam, kwa kazi hiyo ya kuchezesha michezo hiyo ya upatu. Sasa kuna vitu ambavyo vimetokea, unaambiwa kwamba huyu Mariamu Uswazi bwana ameamua kuto kuwapa pesa, yani kuto kuwalipa watu ambao walikuwepo katika michezo hiyo kulingana na utaratibu ambao walivyokuwa wameweka. Lakini kwa upande wake yeye anadai kwamba kuna katika mkataba kuna vitu ambavyo wenyewe pia wamevikiuka. Kwa hivyo basi yeye ameamua kuto kuwalipa kutokana na wao wamekiuka baadhi ya vitu katika mikataba ambao walikuwa wameandikiana hapo awali. Wakati wanaingia katika hayo mambo ya michezo ni kwamba kuna mikataba walikuwa wamewekeana kwamba ukichelewa kurudisha, ukichelewa kutoa pesa Kwa muda wa siku 3 au zaidi ya siku 3, basi unafutwa na urudishiwi hata 100. Bwana, lakini pia vile vile ukifanya makosa yoyote yale kwenye kundi, yani ukifanya makosa kwenye kundi pia vile vile urudishiwi hata 100, yani unafutwa wanachama. Yani kwa kifupi ni kwamba ukifanya chochote kile ambacho kikapelekea wewe kufutwa wanachama, basi urudishiwi hata shilingi. Unaona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo, hicho ndo kitu ambacho kimewakosti hawa wadada ambao walikuwa katika hiyo michezo, na inasemekana kwamba huyo Mariam Uswazi bwana amegoma kuwalipa. Kwa hiyo kuna watu bwana walikuwa katika michezo na hawajapata hata 100. Sasa hii bwana imeibua mjadala mzito na ni moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mtandaoni, na wadau bwana wanaifuatilia hii kwa karibu sana kutaka kujua tu kwamba bwana imekuwaje kuwaje mpaka Mariam Uswazi bwana amefanya mambo kama haya kwa wadau. Lakini pia vile vile kuna watu wamejitokeza kama ulivyoona, kuna watu bwana wamejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo. Kuna watu wamejielezea kwamba na wenyewe pia walikuwepo katika michezo hiyo, lakini ndio hivyo tena hawajalipwa pesa zao mpaka leo. Na hivi vitu bwana, kwanza kabisa hii issue wanashindwa kwenda kumshitaki huyu Mariam Uswazi kwa sababu hii michezo serikali ilikataza. Yaani mambo ya michezo ya upatu majumbani huko mitaani, bwana, hilo ni kosa kisheria, yani hiyo ni kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hivyo basi hawa wadada hawana cha kumfanya kisheria huyu Mariam Uswazi, kwa sababu hata kama ukisema kwamba ukamfungulie kesi hapo hapo na wewe mwenyewe pia unafunguliwa kesi vile vile na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hiyo wadada hawa bwana wanashindwa kufanya chochote, wamebaki tu wakipiga makelele huko mitandaoni, lakini pia vile vile imepelekea hii iwe moja kati ya story ambazo zina trend kweli kweli. Ndio maana serikali huwaga inasisitiza kwamba wadada ni heri au mtu yoyote yule ni jambo, maana sio wadada tu wanaofanya haya mambo ya michezo hii, hata wanaume nao pia tumeona na wenyewe nao pia wanalalamika kwamba hili jambo kimewalamba yani. Umeona bwana. Sasa hii issue bwana ilizuiwa na serikali, na serikali ikawa inahamasisha watu kutumia mabenki kuliko kufanya mambo haya ya kucheza. Mwisho wa siku ndo hivyo, vijumbe wanakimbia na hela. Lakini pia vile vile ukiwa unafanya michezo kama hivi ni kwamba nchi inakuwa hainufaiki kivyovyote, yani hapo unakuwa kama vile umekwepa kodi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lina make headline huko mitandaoni kwa sasa hivi, sio kawaida. Ni moja kati ya story ambayo ina trend na watu wengi sana wanaifuatilia. Lakini pia upande wa pili huku Mariam Uswazi mwenyewe anaonekana anazidi kuishi lavish lifestyle, yani maisha yake ni mazuri kabisa. Bwana ana bonge moja la mjengo, ana gorofa au vipi bwana eh? Lakini pia vile vile bwana amefunga TV mpaka chooni, bafuni kuna TV mpaka kwenye kibaraza. Mambo hayo ya Mariam Uswazi, kijumbe maarufu kabisa nchini Tanzania. Kuna watu bwana wameamua kumsomea Albadili Mariam Uswazi, na baada ya kupata hizo taarifa Mariam Uswazi kwamba anasomewa Albadili, basi moja kwa moja yeye ameamua sasa kufanya sherehe, yani kibao kata cha Albadili. Wakati watu wanamsomea Albadili, yeye ameamua kufanya sherehe ya kibao kata. Umeona bwana jeuri hiyo ya Mariam Uswazi. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali au wadada mbalimbali bwana wamezidi kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kuna watu unaambiwa kwamba wamekosa kodi, kuna watu wanasomesha watoto wao wanashindwa kuendeleza kuwasomesha watoto kutokana na kwamba walikuwa wamewekeza fedha nyingi katika michezo ya huyo Mariam Uswazi, lakini ndo hivyo tena fedha zimeibua mgogoro, na katika huo mgogoro Mariam Uswazi amegoma.